Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana toka ameingia madarakani mwezi Machi. Kulikuwa na milioni 500, kulikuwa na bilioni 1 za ujenzi wa shule za wasichana, lakini bado Wizara ya Elimu kupitia TEA imepeleka fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu iliyopungua kwenye shule zilizokosa miundombinu hiyo: vyumba madarasa, nyumba za walimu, vyoo, kwa maana ya matundu ya vyoo kwa walimu na wanafunzi, lakini pia ujenzi wa maabara na majengo ya utawala. Fedha zote hizi zimetumwa kwenye mikoa yenu. Katibu tawala mkoa anayo takwimu mzuri tu anayo ya kupokelea fedha kutoka moja kwa moja kutoka TAMISEMI. Sasa waheshimiwa wakuu wa mikoa, jukumu lenu kubwa ni kujua, je, ni fedha ngapi imeingia kwenye wiki hiyo, na hii ni taarifa ya kila siku ambayo rasi anapaswa kuileta kwako ili muanze ufuatiliaji. TAMISEMI inapoleta fedha kwa katibu tawala mkoa ili ziende wilayani, hapo ofisini kwako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, fedha hiyo haitakiwi kukaa zaidi ya wiki, lazima iondoke iende wilayani, ili kule wilayani waanze kujipanga na kusimamia miradi. Na miradi ile lazima uwe nayo kwenye kitabu chako, ili kila unapofanya ziara kwenye wilaya, mmoja kati ya msisitizo ni kwenda kusimamia miradi ya elimu, kuona kama je imeanza, wamefikia hatua gani, na mfumo unaotumia kwenye ujenzi ni upi, force account au wao wametafuta mkandarasi, eneo ambalo hatujalipa umuhimu sana kwa sababu ya miradi yake huwa inagharimu fedha nyingi, na sisi tunataka tutumie fedha hii kidogo tunaileta iweze kufanya kazi yake. Sasa waheshimiwa wakuu wa mikoa, ni muhimu kusimamia namna mzuri ya matumizi ya fedha hizi kwa mfumo uliotumika ili tuone ukamilikaji wa miradi hii ya elimu unafikiwa. Na lazima tujiridhishe fedha ambayo imefika kutoka mwezi Machi hukule wakati Mheshimiwa Rais ameingia madarakani na tumelenga kujenga shule. Je, shule hizo zimekamilika?